Bila kupoteza muda, sasa tutaingia kwenye awamu ya pili. Awamu ya kwanza ilikuwa kuwasikiliza hawa wahitimu wetu Qur'ani yao waliohifadhi. Sasa tunaingia upande wa pili wa kupata nasaha kutoka kwa hawa vijana. Tumepata nasaha kutoka kwa shehe, sasa tunaingia kupata nasaha kutoka kwa vijana wetu, yale waliofundishwa na walimu zao, sasa wanawaletea hapa na nyinyi muyasikilize insha Allah. Wa kwanza ambaye atatufungulia nasaha hizo, tunaomba utulivu kidogo jamani, ni Mahir Jafari. Sheikh Mahir Jafari, karibu utupe nasaha zako inshallah.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi yuallimuna wa nashkuru muallimina ala juhudihim, amma ba'd. Kwa majina naitwa Mehri Ibrahim Jafari Chungo, nasoma madrasa Abdurrahman bin Aufi. Nimesimama mbele yenu kuwasomea majina ya vitu mbalimbali. Kitabu, kitabu; kalamun, kalamu; makadun, kiti; babun, mlango; sayaratun, gari; warakun, karatasi; saatun, saa; mudarrisun, mwalimu; muhtafun, funguo; maktabun, meza, meza kuandikia. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah, Mungu akujalie kila la kheri. Bwana, kumbe nilimsahau bwana shekhe wangu hapa.
Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa akwabun mawdu'ah wa namariqu masfufa wa zarabiyyu mabthutha. Afala yanzuruna ila al-ibili kayfa khuliqat wa ila as-samai kayfa rufi'at wa ila al-jibali kayfa nusibat wa ila al-ardi kayfa sutihat. Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alayhim bimusaytir illa man tawalla wa kafar fayu'adhibuhu Allahu al-'adhab al-akbar. Inna ilayna iyabahum thumma inna alayna hisabahum. Sadaqallahul azim.
Masha Allah, sadaqallahu al-aliyyul azim. Insha Allah tunaendelea na kusikiliza mada anayefuatia ni Abdul Karim Othman.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi ala ni'mati lislam wal Quran wa nashkuruhu ala an jama'ana fi hadha al-mahfal. Amma ba'd. Kwa majina naitwa Abdul Karim Osman Dan, ninasoma Madrasatul Abdurrahman bin Auf. Nimesimama mbele yenu kuwasomea dua mbalimbali. Dua ya kwanza, dua kwanza kula. Bismillahirrahmanirrahim. Dua ya pili, dua kumaliza kula. Alhamdulillahi alladhi at'amani wa saqani wa ja'alani minal muslimina. Dua nne, dua tatu, dua kulala. Bismika Allahumma ahya wa bika amut. Dua nne, dua kuamka asubuhi. Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Dua tano, dua kuombea familia. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina.
Amin. Amin.
Hii ndo kazi ya Madrasa Abdurrahman bin Auf. Kama mzazi wewe dua hizi uzijui, basi watoto wako wanazijua. Ufanye utaratibu tu, siku moja ukae naye umwambie ile dua ile ya kuingia chooni nasomwaje vile. Natumai kuna wazazi mpaka leo hawajui dua ya kuingia msalani. Uongo kweli? Kweli? Basi usipate tabu ya kuja darasani, mwalimu unaye wapi? Nyumbani kwako inshallah. Mungu awafungulie vijana wetu inshallah.
Wabarakatuh. Alhamdulillahi ala ni'matil ilmi wal islami wassalatu wassalamu ala khairil anami, amma ba'd. Kwa majina naitwa Salma, nasoma Madrasatul Abdurrahman bin Auf. Nimesimama mbele yenu kuwasomea majina, nimesimama mbele yenu kuwatajia tabia za mwanamke wa Kiislamu. Ya kwanza, kujiheshimu. Ya pili, imani imara. Ya tatu, kuabudu kwa ikhlasi. Ya nne, subira. Ya tano, wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Takbir. Inshallah, anayefuatia sasa hivi ni Ramadhani Taha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi ala ni'mati lislam wa ni'mati lilm, wa nas'aluhu an yaj'ala qulubana muta'alliqatan bilkitab wassunna wal akhlaqi alhamida, amma ba'd. Kwa majina naitwa Ramadhan Twaha Chaga, nasoma madrasa Abdurrahman bin Auf. Nimesimama mbele yenu kuwasomea mada ya swala. As-salatu, swala, ahamu ni nguzo muhimu, arkanul Islam, katika nguzo za Kiislamu. Man aqamaha, mwenye kusimamisha swala, faqad ataa Allah, amemtii Mwenyezi Mungu. Wa man ahmalaha, na mwenye kuipuuza, faqad asa amra Allah, ameasi maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Wa hiya khamsu salawati, nazo ni swala tano, faradhaha Allah, alizozifaradhisha Mwenyezi Mungu, ala kulli muslimi wa muslimatin, kwa juu ya kila Muislamu mwanaume na Muislamu mwanamke. Salatu subh, swala ya subh, wa hiya rak'atain, nazo ni rakaa mbili. Salatu dhuhur, swala ya dhuhur, wa hiya arba'u rakaat, nazo ni rakaa nne. Salatu al-asr, swala ya alasir, wa hiya arba'u rakaat, nazo ni rakaa nne. Salatu al-asr, salatu al-maghrib, swala ya maghrib, wa hiya thalathu rakaat, nazo ni rakaa tatu. Salatu al-isha, swala ya isha, wa hiya arba'u rakaat, nazo ni rakaa nne. Fahafidh ala hadhihi salawati alkhams, basi zihifadhini swala hizo tano, fi awqatiha, katika wakati wake, litaatada alaiha, ili uzoee, ila sighar, toka udogoni. Fala tuhmilaha, usizipuuze, inda alkibar, ukubwani. Litakuna musliman, ili kuwa Muislamu, dayinan, mwenye dini, mutian, mwenye kutii, yuhibbuka Allah, atakupenda Mwenyezi Mungu, wa yarda anka, na atakuridhia. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Shukran sana Sheikh Ramadhani Taha kwa ujumbe wako uliokuwa mzuri wa sala. Tujitahidi kuswali inshallah.
Alhamdulillahi alladhi akramana bililmi wal adabi madrasati mubarakati. Amma ba'd. Kwa majina naitwa Fadhili Sanani maarufu. Nisimama mbele yenu kuwasomea nguzo za udhu. Ya kwanza kunuia, ya pili kuosha uso, ya tatu kuosha mikono miwili, ya nne kupaka maji kichwani, ya tano kuosha miguu miwili, ya sita mpangilio. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Kwa wale wenzangu na mimi ambao hatujui kuchukia udhu, basi nguzo za udhu ni hizo alizosomea shekhe wetu hapa. Zipo ngapi shekhe? Sita. Kwa maana yake nikipeleka puani hiyo sio nguzo, si ndio? Sallallahu ala sayyidina Muhammad,
Amma ba'd. Kwa majina naitwa Nahdi Hamisi Mtandai, nasoma madrasa Abdurrahman bin Auf. Nimesimama mbele yenu kuwasomea hadithi. Man la yarham, asiye na huruma, la yurham, hatahurumiwa. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu ala ni'matil ilmi wattaallumi wa nashkuruhu an jama'ana fi hadha al-yawm al-mubarak. Ikhwani wa akhawati, innal ilma nurun wa man ta'allama najaha, fanas'alullaha an yubarika fi durusina wa madarisina. Amma ba'd. Kwa majina naitwa Omar Hamad Jimbika, nasoma madrasa Abdurrahman bin Auf. Nimesimama mbele yenu kuwasomea familia ya Mtume. Wake tisa wa Mtume, wa kwanza Bi Khadija radhiyallahu anha, wa pili Bi Aisha bint Abi Bakar radhiyallahu anha, wa tatu Ummu Salama radhiyallahu anha, wa nne Ummu Habiba radhiyallahu anha, wa tano Zainab binti Jahshi radhiyallahu anha, wa sita Juwairiya binti al-Harith radhiyallahu anha, wa saba Safiya binti Huyayi radhiyallahu anha, wa nane Sauda binti Zam'a radhiyallahu anha, wa tisa Bi Hafsa radhiyallahu anha. Watoto saba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kwanza Qasim, wa pili Abdallah, wa tatu Ibrahim, wa nne Ruqayya, wa tano Ummu Kulthum, wa sita Zainab, wa saba Fatima. Hiyo ndo familia ya Mtume upande wa wake na watoto. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Masha Allah. Takbir. Takbir. Jamani, waleteni watoto wenu Madrasa Abdurrahman bin Auf. Sawa, tunawaomba waleteni watoto wenu, msiwaache wanazurura zurura mitaani, na wala msisingizie kwamba shule zinawabana. Mtoto akiwa nyumbani atahifadhi miziki, lakini akija chuoni hata kwa lisali moja atapata vitu kama hivi, atawajua wake wa Mtume, watoto wa Mtume. Mimi mwenyewe ukiniuliza hapa hata mke wa Mtume simjui, ndio maana nimesikia. Kwa hiyo waleteni watoto wenu waweze kupata elimu hii iliyokuwa bora. Ya sawa wazazi. Anayefuatia ni yule mwanafunzi ambaye shekhe alimnyanyua akamwambia msomee Qur'an. Bi Yasmina, insha Allah na wewe utusomee kalima yako insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi ala ma ta'allamna wa nafrahu al-yawma bimahfalina, amma ba'du. Kwa majina naitwa Asmina Suleiman Rajabu Boki, nasoma madrasa Abdurrahman bin Auf. Nasimama mbele yenu kuwasomea nguzo tano za maadili. Ya kwanza ukweli, ya pili uaminifu, ya tatu upole, ya nne kuona haya, ya tano kufanya mema. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Takbir. Masha Allah. Wanaofuatia hivi sasa ni mashehe zetu wawili ambao wao wana jambo lao zuri tu mtalisikia hapa, ambaye ni Sheikh Ishaqa Husaini na Umama Shaaban.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ala ma allamana wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ayuha al-ahibba, nahtafilu al-yawma binihayati ami dirasiyin jadid. Fanashkuru muallimina wa nashkuru walidina wa nas'alullah an yaj'alana min ahli al-ilmi wal adab. Amma ba'd.
Nashkuru Allah alladhi razaqana ma'rifatan wa fahman wa narju an takuna durusa nuran fi hayatina wa sababan fi najahina. Amma ba'd.
Kwa majina naitwa Ishaq Wes Magombeka.
Kwa majina naitwa Suleiman Shabani Hassan Ngoni.
Tumesimama mbele yenu kuwaletea majibizano yanayohusu mahabbatullah, kumpenda Mwenyezi Mungu. Swali, madha yani an nuhibba Allah, nini maana kumpenda Mwenyezi Mungu?
Nuhibbu Allah, tunampenda Mwenyezi Mungu, bi an yutia, kwa kumtii, awamirahu, amri zake, wanajitanibu nawahia, na kuepuka makatazo yake,
Kaifa yudhharu hubbana lillah, ni jinsi gani tunaonesha kumpenda Mwenyezi Mungu?
Biadai salati, kwa kutekeleza swala, qiraati Qur'an, na kusoma Qur'an, wa fi'l alkhairi, na kufanya kheri, wa musaadatul akhairi, na kuwasaidia wengine.
Hal yuhibbuna Allah, je, Mwenyezi Mungu anatupenda? Idha ahbabnahu, tunapompenda.
Naam, ndiyo. Allahu yuhibbu ibadahu almukhlisina, Mwenyezi Mungu anapenda waja wake wenye kumtakasa, watuaibina na wazuri na wanyenyekevu.
Madha yajibu, inatupasa nini? An naf'ala daima, kufanya kila wakati, linudhhira hubbana lillah, ili kuonesha mapenzi yetu kwa Mwenyezi Mungu.
Natadhakaru Allah, tumkumbuke Mwenyezi Mungu, wanaqulu lahu al-ad'iya, kwa kuomba dua, wanattabi'u sunnati rasuli sallallahu alayhi wasallam, na tufuate sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Hal yakfi alhubbu bilkalam faqat, je, inatosha kuonesha mapenzi yetu kwa maneno tu?
La, hapana. Yajibu an yudhhira fi amal, inatupasa kuonyesha kwa matendo, wal af'ali aidan, na kwa vitendo vile vile. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah, Mungu awafanyie wepesi na wafungulie inshallah katika masomo yao. Sallallahu ala sayyidina Muhammad.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi allamana ma lam na'lam wassalatu wassalam ala khairil anam. Amma ba'd. Kwa majina naitwa Salhati Saidi Mazurunza, nasoma Madrasatul Abdurrahman bin Auf. Nimesimama mbele yenu kuwasomea miezi 12 ya Kiislamu. Wa kwanza Muharram, wa pili Safar, wa tatu Rabiul Awwal, wa nne Rabiul Thani, wa tano Jumada Ula, wa sita Jumada Thani, wa saba Rajab, wa nane Shaaban, wa tisa Ramadhan, wa 10 Shawwal, wa 11 Dhulqada, wa 12 Dhulhijja. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Shukran sana dada Salhati kwa kutusomea miezi mitukufu ya Kiislamu ambayo wengi hatuijui na wala hatuifati. Sisi tunaojua tu ni mwezi wa Ramadhani basi, mingine ni ile miezi ya kufanyaje, ya mokoto, Januari mpaka Disemba. Kwa hiyo jamani, hii miezi yetu ya Kiislamu aliyotufundisha mtoto wenu pale tuijue, tusikimbilie tu Disemba, Januari mpaka Disemba. Hapana, kuna huyu Muharram mpaka Dhulhijja, nayo vile vile ikae wapi? Kichwani. Usipate tabu wala kuja madrasa. Mtoto wako huyu huyu ukikaa naye nyumbani tu, vyombo anakupa vyote vizuri tu. Anayefuatia ni Luqmani Juma. Luqman Juma, inshallah falyatafadhal mashkur.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi ala ni'mati lislam walhamdulillahi ala ni'mati lquran alkitabi almubaraki alladhi fihi risalatu rahmati walhuda. Ikhwani wa akhwati, Inna hifdha alquran karamatun adhima wa fadlun kabir, wa hum wa ahlul Quran hum ahlullahi wa khassatuh, kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, falnajtahid fi tilawati wa muraja'ati walnas'alillaha an yaj'alahu nuran fi qulubina wa hujjatan lana yawm al-qiyamah. Amma ba'd. Kwa majina naitwa Luqman Juma Mkwa, nasoma madrasa Abdurrahman bin Auf. Nimesimama mbele yenu kukusomeeni tabia za Mtume katika udogo wake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Akhlaqu Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tabia za bwana wetu Muhammad fi sigharihi, katika udogo wake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ittasafa Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amesifika bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam min sigharihi, katika udogo wake, bihusni al-akhlaqi, kwa tabia njema, wa karimi sifati, na sifa tukufu. Fakana yaqulu alhaqa daima, na alikuwa akisema kweli daima, wala yakdhibu abadan, na wala hadanganyi kabisa. Fahuwa sadiqun, naye ni mkweli. Wakana nasu, na walikuwa watu, yadhauna indahu alamanati, wakiweka kwake amana, fayahfadhuha, na akizihifadhi, wayarudduha, na akiwaregeshea, liashabiha, wenyewe, tama, hali ya kuwa timilifu. Fahuwa aminu, naye ni mwaminifu. Wakana yar'a alghanam, na alikuwa akichunga mbuzi, wayutajiru, na akifanya biashara, liyaksiba rizqahu, ili achume riziki yake, biamali yadi, kwa kazi ya mikono yake. Fahuwa nashitun, naye ni mchangamfu, muhibbu lilamal, mwenye kupenda kufanya kazi. Fakana wakana
Hadha salam.
wa hadha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashaallah, jambo lako lilikuwa ni zuri, lakini Mwenyezi Mungu alisema tu hapo ndo mwisho. Sawa, kwa usihuzunike, hujafika mwisho. Mwenyezi Mungu ndo akukadiria hapo kufikia hapo. Inshallah, anayefuatia sasa hivi ni Hafsa Hussein. Hafsa Hussein, inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi jama'ana fi hadha al-yawmi nafrahu bidurusina wa nashkuru muallimina wa nas'alullaha an yaj'alana min ahli al-ilmi was-salahi. Amma ba'd. Kwa majina naitwa Hafsa Hussein Kibaya, nasoma madrasa Abdurrahman bin Aufi. Nimesimama mbele yenu kuwasomea mitume 25 maarufu. Wa kwanza Adam, wa pili Idrisa, wa tatu Nuhu, wa nne Hudi, wa tano Swaleh, wa sita Luti, wa saba Ibrahim, wa nane Ismail, wa tisa Ishaqa, wa 10 Yakub, wa 11 Yusuf, wa 12 Shuaibu, wa 13 Ayub, wa 14 Dhulkifli, wa 15 Musa, wa 16 Harun, wa 17 Daudi, wa 18 Suleiman, wa 19 Iliasa, wa 20 Iliasa, wa 21 Yunus, wa 22 Zakaria, wa 23 Yahya, wa 24 Isa, wa 25 Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashaallah, barakallah.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi anzala alquran wa ja'alahu nuran lilqulub wa rahmatan lilmu'minin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Fa inna alqur'ana alkarim huwa kalamullahi nazala ala qalbi an-nabiy Muhammadin sallallahu alayhi wasallam liyukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur, wa fi tilawatihi ajrun wa fi tadabburihi khairun wa fil amali bihi falahun fid dunya wal akhirah. Amma ba'd.
Ama baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa majina naitwa Abdurrahman ibn Hamis, nasoma katika madrasa ya Abdurrahman ibn Auf. Nimesimama mbele yenu kuwasomea mada inayohusu kuwafanyia wema mafukara. Al-ihsan ila al-fuqarai, kuwafanyia wema mafukara. Raa Sayyidina Umar, alimuona bwana wetu Umar ibn al-Khattab, mtoto wa Khattab, dhata lailatin, usiku mmoja, fil Madinati Munawwara, katika mji wa Madinati Munawwara, imraa, mwanamke, wa haulaha atfalu, na pembezoni mwake kuna watoto sugharu, wadogo, yabikuna, wanalia. Fasalaha Sayyidina Umar, akamuuliza bwana wetu Umar, an sababi bukai al-atfal, kutokana na sababu za kulia watoto. Faqalat lahu, akamwambia, innahum yabkuna, hakika wao wanalia, min shiddati al-ju', kutokana na ukali wa njaa. Wala yujadu indi, wala hakuna chochote kwangu, ma at'imuhum, cha kuweza kuwalisha. Faraka qalbu Sayyidina Umar, ukalainika moyo wa bwana wetu Umar, lihalihim, kutokana hali zao. Wadhahaba, na akaondoka. Fa ahdhara lahum shay'a, na akawaletea kitu, min ad-daqiqi wasamni, katika unga na samli. Wasana lahum binafsihi at'ama, na akawatengenezea mwenye chakula. Wa at'amahum, na akawalisha, hatta shabi'u, mpaka wakashiba. Thumma namu, kisha wakalala. Fashakaratuhu almar'a, akamshukuru yule mwanamke. Wadaat lahu bil khair, akamwombea dua ya khair. Ahsinu ila alfuqarai, wafanyeni wema mafukara, liyuhibbukum, ili wakupendeni. Wasaidu alajaza, na wasaidieni wasiojiweza. Walmarda, na wagonjwa. Walaitama, na mayatima. Bima taqdiruna alayhi, kadri mwezavyo. Liyad'u lakum bil khair, ili wakuombeeni dua ya khair. Waqad awsa Allahu wa rasuluhu, na amehusia Mwenyezi Mungu na mtume, bil ihsani ila alfuqarai, wafanyia wema mafukara, hatta tujada almahabbatu bainahum, mpaka patikane mahaba baina yao, wa baina alaghniyai, na baina matajiri. Alhadith. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie, at'imul jai'a, walisheni wenye njaa, wa'udul marid, na watembeleni wagonjwa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi jama'ana fi madrasatina alhabiba nata'allam fiha al-adaba wal akhlaq wal ulum al-mufida. Nashkuru muallimina alladhina yas'auna lita'limina wa na'iduhum an najtahida wa nakuna abna'an salihina. Amma ba'd, kwa majina naitwa Muhammad Shabani Mgomi, nasoma madrasa ya Abdurrahman ibn Auf. Nimesimama mbele yenu kuwasomea masahaba 10 maarufu miongoni mwa masahaba wengi waliobashiriwa pepo. Wa kwanza Abubakar As-Siddiq. Wa pili Umar ibn Khattab, mtoto wa Khattab. Wa tatu Uthman ibn Affan, mtoto wa Affan. Wa nne Ali ibn Abi Talib, mtoto wa Abi Talib. Wa tano Talha ni Talha ibn Abdullah, mtoto wa Abdullah. Wa sita Az-Zubair ni Az-Zubair ibn al-Awwam, mtoto wa Awwam. Wa saba Abdurrahman ibn Auf, yani jina la madrasa yetu. Wa nane Saad ibn Abi Waqqas, mtoto wa Abi Waqqas. Wa tisa Said ibn Zaid. Wa 10 Abu Ubaidata ni Abu Ubaidata ibn Jarrah, mtoto wa Jarrah. Hao ndio masahaba 10 maarufu miongoni mwa masahaba wengi waliobashiriwa pepo. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashaallah, barakallahu fikum. Huyo bwana Abdurrahman kwa jina la sahaba huyo, ambao ni madrasa yetu inaitwa hivyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atupe baraka za sahaba huyo kwa kutumia jina lake katika madrasa yetu. Anayefuatia ni
ألهمنا حب التعلم وجعل المعلمين مخلصين نشكرهم على صبرهم وتعليمهم. أما بعد، kwa majina naitwa Ahmad Ali Mahebu, nasoma madrasa kwa Abdurrahman bin Auf. Nimesimama mbele yenu kuwasomea adabu za mtoto wa Kiislamu. Adabu za mtoto wa Kiislamu zipo tano. Ya kwanza, assalamu, kusalimia. Lazima mtoto wa Kiislamu ajifunze kusalimia kwa kusema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kumalizia kwa kusema shikamoni.
Marhaba.
Ya pili, Lazima mtoto wa Kiislamu ajifunze kusema bismillahi katika jambo lolote analotaka kulifanya. Ya tatu, alistidhanu, kuomba ruhusa. Lazima mtoto wa Kiislamu ajifunze kuomba ruhusa kwa wazazi wake. Ya nne, anadhafa, kuwa msafi. Lazima mtoto wa Kiislamu ajifunze kuwa msafi. Lazima mtoto wa Kiislamu ajifunze kuwa msafi katika mwili na mavazi. Ya tano, shukurullah, kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lazima mtoto wa Kiislamu ajifunze kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa mfano, pale anapopewa zawadi na mzazi wake, atamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillah. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashaallah, shukran sana, Mungu akubariki kwa kutufundisha adabu hizo ambazo ndo zilizofundishwa na Sheikh Juma Haji bin Amiri Mtandaya. Hata mimi nakumbuka ni kipindi kile tulikuwa hapa tunasoma, ukimpata shekhe kumsalimia ukaanza tu shikamoo, utakutana na kibao. Lazima kwanza uanze asalamu alaikum, alafu shikamoo, alafu inafuatia umeamkaje, kama za mchana umeshindaje. Hizo ndo adabu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah ala ni'mati al-Islam, walhamdulillah ala ni'mati al-Quran. Anzalahu Allahu ala qalbi nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam liyahdiya bihi an-nasa ila siratihi al-mustaqim. Al-Qur'anu kalamullah, man tamassak bihi sa'ida wa man a'rada anhu khasira. Falnaqra'uhu bitadabburin wa na'mal bima fihi linafuza fi dunya wal akhirah. Amma ba'du. Kwa majina ninaitwa Mbwana Jumanne Nkwaya, nimesimama mbele yenu kuwasomea hadithi. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Huraira amwenye radhi Mwenyezi Mungu amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimfikie, mazala Jibrilu, hakuacha kuwa Jibrilu, yusini, mwenye kunihusia mimi, birijali, katika kuwatendea wema majirani, hata dhanantum, mpaka nikazani, fa innahu, hakika ya huyo jirani, sayuwarithuhu, hatalisishwa. Rawahu al-Bukhari, hadithi ameipokea Imam Bukhari. Hadithi inaelezea katika kuwatendea wema majirani. Katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha katika kuwatendea wema majirani, utapoamka asubuhi watembelee majirani zako, unapopata kitu wakumbuke majirani zako. Lakini katika dunia hii ya leo tuliyokuwa nayo, ndugu zangu Waislamu, tumeacha mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo mtu anapata kitu basi anajijalia mwenyewe, hamjali jirani yake, sio mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na jirani sio yule ambaye uliokuwa baina ya nyumba hii na nyumba hii tu, bali jirani yule ambaye anakuzunguka nyumba 40, kusini nyumba 40, kaskazini nyumba 40, mashariki nyumba 40 na magharibi nyumba 40. Hao ndio majirani zako. Lakini leo unamkuta mtu baina ya nyumba hii tu na nyumba hii hawaongei, na wengine sio baina ya nyumba bali wametofautiana vyumba tu, huyu kapanga chumba hichi, huyu kapanga chumba hichi, basi hawaongei. Tumeacha mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wengine wanafikia kusema, na wengine wanakuwa na kinyongo sana, endapo mwenzie atamsalimia basi yeye haitikii, na akiitikia huitikia kwa kinyonge sana. Tumeacha mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine atuambia, haqqul muslim ala almuslim khamsatun, haki za Muislamu kwa Muislamu mwenzie tano. Ya kwanza, raddu salam, kurudisha salamu. Ndugu zangu Waislamu, mtu anapokusalimia Muislamu mwenzio inabidi wewe ni haki yako kurudisha, na usiporudisha unapata dhambi. Lakini leo tumeacha mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasimama kijana hapa kija kusalimia, asalamu alaikum wa rahmatullah, basi wanaitikia wachache na wengi wetu kukaa kimya, tunaacha mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya pili, wa ijabatu da'wa, na kuitikia wito. Ndugu zangu Waislamu, anapokuita Muislamu mwenzio inabidi ufike katika sehemu aliyokuita, usikose kufika. Lakini leo tumeacha mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mfano mfupi, leo tu hapa shehe akiitisha kikao, wazazi wangu au wazee wangu mnakuwa hamfiki, na mkifika mnafika wachache sana, na hata huyo atakuja basi anakuja kila upande, haja akiwa
Vizuri yani.
yupo vizuri, anakuja hapa kila upande ndo yani ndo kisu tu kimekata mfupa. Tunaacha mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya tatu, wayahmitu al-atishi, na kumrehemu mpiga chafya. Ndugu zangu Waislamu, mtu anapopiga chafya inabidi aseme alhamdulillah, na wewe uliokuwa karibu yake utasema yarhamukallah, na yeye atamalizia kwa kusema yahdikumullah wa yuslihu balakum. Na ya tano na ya mwisho kwa kumalizia, itiba'ul janaizi, na kusindikiza jeneza. Ndugu zangu Waislamu, katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha unapoliona jeneza inabidi ulisindikize. Lau unaposhindwa kulisindikiza, basi hebu wapishe wapite, halafu akimalizika kwa kupita lile jeneza, halafu utamalizia na mambo yako unayoyafanya. Lakini leo tumeacha mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, mada yangu kuu ilikuwa inaelezea katika kuwatendea wema majirani. Katika kuwatendea wema majirani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anaambiwa na Jibrilu alaihi salam katika kuwatendea wema majirani, Mtume kwa ule uzito wa kuwatendea wema majirani, basi akajua moja kwa moja jirani akifa huwa anawezekana jirani yake hakamlisi, lakini sio hivyo. Lakini leo unamkuta mtu sio jirani yake tu, baina ya ndugu na ndugu yake hawaongei, baina ya ndugu na rafiki yake, baina ya ndugu na jamaa yake hawaongei. Tumeacha mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wengine wanafika mbali zaidi kwa kusema mimi na wewe tusizikane. Tunakosea. Mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyotufundisha sio hivyo. Leo mtu unamwambia ndugu yako Muislamu usinizike, hivi wewe unataka usizikwe, unataka ufanywe nini?
Tupwe.
Kwa kusema hayo niseme wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Mashaallah, takbir. Wewe unataka ukataa usizikwe, unataka ufanywe nini? Utaki kuzikwa, tukutie mfukoni au? Sallallahu ala Muhammad.
Alhamdulillah alladhi jama'ana wa narju an yaj'ala yaumana jamilan mubarakan. Amma ba'd. Kwa majina naitwa Muktar Sanata Sanjide, ninasoma Madrasatu Abdurrahman bin Auf. Nimesimama mbele yenu kuwasomea nguzo za imani ziko sita. Ya kwanza, kumwamini Mwenyezi Mungu. Ya pili, kuamini malaika wake. Ya tatu, kuamini vitabu vyake. Ya nne, kuamini mitume yake. Ya tano, kuamini siku ya mwisho. Ya sita, kuamini